Okay, umezungumzia hamasa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa, ingawa wenzetu Simba ndo hivyo tena. Unafikiri hii hamasa ya Mheshimiwa Rais ndo imetusababishia ushindi ambao Yanga jana wameupata, au kuna kitu gani cha ziada?
Kiongozi wa nchi akitoa hamasa hakuna kitu kingine kinachokuja zaidi ya hapo. Na sisi tunaitumia actually kama viongozi wa club tunaitumia ile hamasa kuipeleka kwa wachezaji wetu. Na discussion yangu mimi ya mwisho siku moja kabla ya mchezo nilitumia hiyo window ya hamasa ya Mheshimiwa Rais kuona jinsi gani inawafikia wachezaji wetu, inawamotivate kwa kiasi gani, lakini mwisho wa siku sio tu amount ile ambayo ameitoa, lakini thamani ya kuonyesha tunataka ushindi. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anaposema tunataka haya magoli, maana yake tunataka ushindi. Eventually timu ikishinda ndo furaha ambayo alikuwa nayo na ndo anachokitaka. Kwa hiyo na sisi tunaitumia hiyo message ya Mheshimiwa Rais kuituma kwa wachezaji wetu na kuonyesha msisitizo juu ya kupata matokeo.
Pressure inakuwa kubwa sana, hasa kwenye ahadi ambayo inatoka kwa mkuu wa nchi na pattern ya ufundi kutoka kwa kocha, lakini pia level ya saikolojia ukivimeji zote pamoja, huoni kwamba pengine pressure ya rais inaweza kufanya watu wacheze kwa pressure kubwa sana, alafu matokeo yake kwamba wakasahau nini ambacho pengine mwalimu amewambia watekeleze, wao wakawa wanahitaji ushindi tu kwa wanafikiria ile ahadi?
Nataka nigusie kitu kimoja. I mean, hizi ahadi ambazo zinatoka ni ahadi ambazo ni muhimu sana. Ukiachilia mbali hiyo motivation ambayo inatoka kwa mkuu wa nchi, lakini sisi pia kama club tunatengeneza hizo motivation. Tunatengeneza bonus structure ambayo ipo, ambayo mwisho wa siku inamnufaisha mchezaji. Sasa hivi katika dunia ya mpira wa sasa, ukiachilia mbali professional capabilities za wachezaji, lakini hakuna kitu muhimu kwao kama mapato. It's purely business. Kuna watu wametoka Kongo wamekuja hapa, wameacha familia zao wamekuja hapa, it's a professional thing. Wanataka pia mwisho wa siku wapate kitu cha kupeleka nyumbani. Yale mambo ya zamani ya kumshawishi mchezaji kwamba shindeni watu watawapigia makofi nje yameshapitwa na wakati. Sasa hivi mchezaji anataka kuona anashinda, lakini kuna kitu gani ambacho kinaingia mwisho wa siku kwenye mfuko wake. Sio tu makelele ya makofi yale ya zamani na kushangilia. Unakumbuka zamani chinja kutoka Taifa, mnakimbia mpaka Kariakoo wapi huko.
Ndio.
Yale mambo yameshapitwa na wakati.
Ya kweli.
Watu sasa hivi wanataka kuona financial gain kwenye kila mchezo.
Sure.
Kwa hizi bonus ambazo zinatoka pia kwa njia kubwa ya kuwasaidia watoto kuweka jitihada na kutafuta matokeo. Yeah.
Okay, una muda gani sasa tangu umekuwa rais? Mwaka bado hatujafikisha.
Bado, yeah, mwezi wa 7 kuanzia mwaka jana mwezi wa 7.
So tuna miezi kadhaa, karibia nusu mwaka tangu umekuwa rais.
Nusu mwaka.
Na wakati ukiomba kuwa rais wa Yanga kulikuwa na ahadi mbalimbali ambazo ulikuwa umeziahidi.
Yeah. Kabisa.
Katika miaka hii miezi hii sita tuseme, tuje nusu mwaka ambao tunasema tumeifikia, ukijitathmini wewe pamoja na makamu wako mnajionaje kwenye tathmini yenu?
Yeah. Ndio. Yeah, ni kweli hamna kiongozi ambaye anaingia sehemu bila kuwa na mission and vision, na sisi tulikuwa pia tumetoa sehemu ya ilani yetu ilikuwa na mambo matano. Cha kwanza infrastructure ya kujenga uwanja. Cha pili ilikuwa ni transformation, kufanya club i transform kutoka kwenye mfumo wa zamani kuja kwenye mfumo wa sasa. Cha tatu ilikuwa ni kuitengenezea uchumi, stability ya kiuchumi. Na cha nne ilikuwa ni kujenga timu yenye uimara wa kimashindano na kutafuta matokeo. Na cha tano ilikuwa ni development kwenye youth setup. Ukiangalia kwenye swala la uwanja ambayo ni infrastructure, tumeshaanza kwenda, tumeanza kwenda vizuri. Tumeshaanza kuengage kwa mfano Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kudefine mipaka yetu. Tumepata preliminary drawings kwa ajili ya uwanja na mahitaji ya ardhi, lakini kwa bahati mbaya mahitaji yetu yamekuwa makubwa kidogo kuliko ile eneo ambalo tunalo. Na tumeshaanza majadiliano na Wizara ya Ardhi, lakini pia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambayo tumepewa maelekezo ina mradi mkubwa ambao unakuja kwenye eneo lile. Kuna mradi ambao nafikiri mmepata either taarifa zake ambazo official au unofficial, kwamba kuna project kubwa ya development ya Msimbazi River ambayo inakwenda mpaka kwenye daraja la kutakuwa kuna ujenzi wa daraja la maeneo ya Jangwani pale kutokea Fire mpaka Magomeni.
Mpaka Salenda huko.
Yeah.
Na pia kuna improvement ya ile hiyo, kuna soko nafikiri pia litakuja kujengwa. Kwa hiyo setup hiyo yetu tunataka kuimerge pamoja na kuomba extension ya ardhi kwa ajili ya kupata uwanja. Eneo la pili la transformation tunakwenda nalo. Transformation ilikuwa na aspect kadhaa. Moja kati ya hiyo ni registration ya wanachama na mashabiki ambayo tunakwenda. Club ya Young Africans ina zaidi ya wanachama 50,000 hai, ambayo hiyo tu peke yake imeweza kutukusanyia over and above 1 billion. Lakini pia tunaweza kukusanya taarifa za wanachama wetu, wapi walipo, matawi yako mangapi na matawi hayo yamesajiliwa wakadha wakadha. Kwa hiyo kwenye upande wa transformation tunakwenda, registration inafanyika ya mashabiki. Tumefungua window nyingine ya watoto ambao ni junior members wa club ya Young Africans ambao wao hawalipi ada, lakini wanaweza kupata kadi ya kutambuliwa kuwa ni wanayanga. Eneo la tatu katika hilo hilo la transformation tunaendelea na kuijenga structure nzima ya club kwa maana ya structure ya administration ya club. Tumemwajiri CEO mpya ambaye amekuja, tumejenga idara kadha wa kadha ambazo hizo zinakwenda ku translate ile transformation ambayo tunataka kuifanya kwenye management pia. Hatua zinazofuata kwenye transformation yetu, tutakwenda kwenye eneo la valuation na kujua thamani ya klabu yetu. Na baada ya kupata valuation, tutaanza sasa kuuza sehemu ya 100% za club, na tulikubaliana katika mkutano mkuu wa wanachama na wanachama wakapitisha na ipo kwenye katiba, 49% ya thamani ya klabu yetu tutaiuza kwa stakeholders. Hao watu watakaonunua ambao watakuwa ni shareholder wa club wataweza kununua mpaka 49% ya club na kuunda sasa kampuni mpya ambayo itakuwa na 51% ya club ya Young Africans na 49 za wawekezaji. Kwa hiyo ni baadaye tunaendelea kuijenga klabu yetu na kuijengea thamani ili tutakapokwenda kwenye valuation sasa iwe ni club ambayo iko more valuable. Hilo ni eneo la pili la transformation. Eneo la tatu ni kuijenga klabu imara kwa ajili ya matokeo. Wakati tunaanza katika uongozi wetu tumeshinda kombe la kwanza au ubingwa wa kwanza wa ngao ya jamii. Tulishinda dhidi ya wapinzani wetu Simba Sports, ushindi wa goli 2-1. Tumeanza ku retain trophies zetu. Mwaka jana tulichukua makombe matatu na mwaka huu tumeanza ku retain kombe letu la kwanza. Lakini la pili, mpaka sasa hivi klabu ya Young Africans inaongoza ligi kwa jumla ya point 6 dhidi ya nafasi ya pili ya mpinzani wetu. Lakini klabu ya Young Africans imeprogress kwenda kwenye hatua inayofuata ya FA Cup. Lakini klabu ya Young Africans kwa mara ya kwanza katika miaka kadhaa imeweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa. Hiyo na nafikiri jana umeona display ya hali ya juu, tumeweza kushinda mchezo ambao ni mgumu na klabu ambayo ni kubwa katika ukanda huu wa Afrika, inaonyesha progress yetu. Kwa hiyo ukiitazama, ukiniuliza swali lile lile kwenye aspect ya performance, timu ina perform vizuri sana. Ubingwa wa ngao ya jamii, kuongoza ligi, kuprogress kwenye FA Cup, kuingia makundi na kupata ushindi wa kwanza dhidi ya klabu kubwa. Hilo ni eneo la tatu. Eneo la nne lilikuwa ni eneo la development ya klabu yetu kwa maana ya vijana. Nikiwa Dubai wiki iliyopita nimeweza kuingia makubaliano verbally ambayo yatakwenda sasa kwenye utaratibu kamili na club mbili ambazo ziko pale, Club Emirates ya Dubai na club ya inayoitwa Royal FC ya Dubai. Klabu hizo mbili zitaanza kuchukua wachezaji kutoka kwetu, na nitakupa kidogo hiyo concept behind. Kuna timu ambayo Emirates Club iko daraja la kwanza ya Dubai na kuna Royal iko daraja la tatu. Tumetengeneza level hizi mbili na ni level mbili tofauti, moja ya juu sana na moja ya chini sana, ili kuanza kufungua milango ya wachezaji wetu. Concept nyuma ya hii kitu ni kwamba wachezaji wetu wengi au vilabu vyetu vingi vinafikiria kutengeneza partnership kati ya Yanga inapaswa kutengeneza partnership na Man United au Arsenal au Chelsea au Liverpool. Kwangu mimi siamini hivyo, kwa sababu hatuna development setup yoyote katika vilabu vyetu ambayo inaweza ikamtoa mchezaji wetu hapa akaenda kwenye top flight club. Sisi tunapaswa kuanza kutengeneza mahusiano na vilabu vya chini kuliko sisi, ili wachezaji wetu wakitoka hapa wakienda kwenye hizo nchi wakaanza kuperform vizuri, inajenga confidence na watu kuanza kuitazama Tanzania kwenye jicho la tofauti.
Mtaona wiki ijayo, Mungu akijalia, tunafanya mawasiliano na wenzetu. Wameshachagua wachezaji watatu kutoka Young Africans ambao wataenda Dubai kwa ajili ya vilabu hivyo viwili. Mmoja atakwenda klabu ya Emirates na wawili watakwenda Royal FC. Tunataka wachezaji waingie, tunataka tufungue milango ya watoto wa Kitanzania kuingia kwenye mashindano ya kimataifa. Tunataka tuifungulie dunia. Na hii kwetu ina thamani kubwa sana. Sisi kama Young Africans kuanza kujenga confidence kati ya Young Africans na wachezaji ambao ni local players, lakini pia kuanza kuwafungulia milango wachezaji tuliokuwa nao kutoka nje ya nchi. Hilo lilikuwa ni la kuijenga club in terms of setup ya vijana. Kwa hiyo generally nikijibu swali lako, ukiniuliza uongozi wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu unakwenda vizuri sana.